Hela yako. Oa blaza.
Oh.
Hela yako hii. Oa. Eh?
Leta nilikuwa nimeangusha hapa. Mimi mwenyewe nimeshangaa mbona mwepesi?
Ah.
Ah, see.
Umeangusha?
Eh.
Ah,
Si unajua bwana maisha haya jua kali watu tuko lesi lesi lesi.
hii hela yako hii?
Eh.
Hamna, hii sio hela yako bwana.
Ya kwangu mimi ndo niliangusha hapa, si unaona? Mimi ndo nilikuwa natembea nimeangusha, sina kitu. Niko pepe pepe pepe.
Ah, sio bwana blaza.
Nilikuwa na 10,000 tu kama dawa. 10,000 tu ndo nilokuwa nayo mimi. Sina tena hela nyingine yoyote mfukoni kwangu, yoyote sina. Nilikuwa na 10,000 kama dawa.
Yaani inaweza ikawa umeangusha lakini sio hii.
Oya we.
Ndio hiyo.
Oya we Jay.
Ndio hii.
Sio hii kaka.
Jay oya.
Ndio hiyo nilikuwa nakwambia.
Ngoja basi.
Oya Jay, nipe basi hela mwana chap chap. Niko na wapi pale?
Ah, ndo nilikuwa nakuita hapa nikurudishie chenchi yako hii hapa.
Ah, ndo hii. Alafu mimi nikajua kwamba mtanitumia kama unanipa hivi cash nipe.
Ah, hii hapa hii.
Hii nimeangusha mimi.
Kaka. Hii hela ya huyu nilikuwa namkimbizia chenchi yake ya huyu hapa.
Wewe ulikuwa unaniita.
Niliacha udogo anauza chips, hii hela ananiletea mimi. Nilitaka nimwambie anirushie lakini ameniona hapa ndo ananipa, hii ni hela yangu. Huyu dogo anauza chips, wewe umedondosha wapi?
Mimi nilikuwa na 10,000. Mimi nilikuwa na 10,000 mfukoni kwangu.
Eh?
Ndio maana hata ulivyoniita nikasema ni ya kwangu kwa sababu nilikuwa na noti ya 10,000 tu.
Ah. Hii chenchi ya huyu.
Nyinyi mngeangaliana vizuri change mmeacha katika mazingira gani?
Ah, hapana kaka, hebu tupe bwana hii hela bwana.
Blaza, blaza, hemu leta kwanza hiyo hela.
Wewe unaweza ukadondosha,
Ah, ngoja kwanza.
Eh.
Ngoja kwanza.
Mpe hela ya dogo basi.
Hapa tuzungumze. Ah, muona sasa huyu anapokosea? Sasa hivi sio change yake, anasema hela ya nani?
Mpe hela ya dogo.
Ya dogo.
Mpe hela ya dogo ili anikabidhi mimi.
Mimi ndio niloangusha, mimi ndio niloangusha nyinyi.
Wewe
Wewe umeangusha wapi?
Hapa kati napita sikumbuki.
Mimi nimetoka huku sasa mimi hela nimeokota.
Ndio sijajua eneo gani, yani nyinyi.
Oa blaza, blaza, blaza.
Eh.
Hizi hela za watu, hemu achia.
Ndio maana nakwambiaje, mimi hii hela nimeangusha mimi na nilikuwa napita hapa.
Fanya hivi. Fanya hivi tukuonyeshe.
Ah, nimeshtuka.
Ngoja fanya hivi.
Nyinyi mnataka mnidhulumu.
Sisi tukudhulumu tena?
Nimewaona. Nyinyi mnataka we nyinyi msijichukulie kisa mko wawili, nyinyi mnataka kunidhulumu.
Ah, fanya hivi.
Oya nawaitia wezi. Nawaitia wezi sasa hivi. Acheni mambo ya kijinga.
Wewe hujadondosha hela, hii hela ya dogo.
Hela nimeangusha mimi hapa sasa hivi mnataka mseme nitawaitia wezi.
Hii hela kaka hii.
Mimi wapi nitawaitia wezi sasa hivi? Msijitie uchizi hapa. Wewe ndio azimu, mimi nimeangusha hela sasa hivi hapo
Au nyie mnajuana na huyu jamaa?
Mimi simjui.
unasema mambo yake. Nyinyi ndio mmeweka plani, mnataka kunifanya na mimi sidhulumiwi sasa kama kuna mtu.
Oh,
Wizi! Kukataa. Na kukataa nimekukataa.
lakini nanga, kwanza tumefanya dili ngapi mwanangu?
Nimekukataa, sitaki uana na wewe, sitaki maongezi na wewe. Kila mtu afanye maisha yake, kila mtu awe na michongo yake. Nimekukataa.
Kwa mwanangu, yani wewe mwanangu.
Oya tusijuane, fanya mambo yako, mimi nafanya mambo yangu, kila mtu na timing zake.
Fresh baridi.
Hatujaja wote mjini bwana wewe.
Kama nilikosea baridi haina noma mwanangu.
Hakuna, kila mtu afanye mitikasi yake. Wewe fanya mambo yako, mimi nafanya mazingira yangu.
Poa, poa bro. Bro poa.
Sitaki mazoea na wewe, usinipe tano kinafiki wewe, mkanichukulia nyota.
Poa haina noma sana.
Oa Shafi.
Basi poa bro.
Wewe ishi maisha yako.
Shafi.
Ah, oa ni aje mwanangu?
Kama kaa.
Kama kaa vipi mwanangu?
Wewe nani ni wewe?
Sasa nimezunguka kule kote maskani nimekukosa, kumbe upo hapa.
Naletea mimi ushamba mimi. Fanya mambo yako. Kama
Sasa sikiliza,
Nilikuwa hapa nilikuwa oya.
kibwege hapa, wewe mtu gani?
yule bosi mimi kanicheki. Kasema ile issue tayari. Sema fanya ufanyavyo uwe na backup. Yaani uwe na mwenzio.
Niwe na mtu mwingine.
Wewe kuna mtu ambaye unafanyaga naye.
Hela si ile 800,000.
800,000 ndio.
Anatoa 800,000 yote kesho.
Anatoa 800,000.
Basi poa, wewe upo pale Kingi nakuta pale. Mimi nachukua vifaa.
Kanisisitiza ile kazi lazima uje muifanye kazi, tafuta na mwenzio.
Ah.
Sawa? Basi mimi naenda kumwambia kama kila kitu.
Basi mwenda kuchukua vifaa basi. Ngoja nikampitie mwanangu mmoja hivi.
Ah, poa.
Nakuja huko.
Uwe na mwanao.
Sawa.
Sawa?
Familia.
We koma wewe. Koma. Usinifanye nikaje kutia laana bure. Mshenzi mkubwa wewe. Nenda kumchukua mwanangu Kevo. Nyoko. Umeona, yani kwa sababu lile bomba pale wanahitaji. Alafu mimi nimebakiza kitu hiki. Niazime tu ndoo. Nikachotee maji faster, maji ya kunywa.
No.
Mwanangu, sababu wale wageni wamefika, afu kama mwenyewe unavyojua wanataka maji ya kunywa, afu mimi kama unavyojua ghetto sina hata ndoo pale.
Hela kule.
Chapo basi mwanangu. Yaani wageni wanakuja, mtu anakuja wageni kwa kushtukiza, ni rafiki yangu yani.
Hapo utawala lazima chafu sasa ndio zenyewe unajua.
Oh, hii ya maji ya kunywa hii? Ah, nanga hii sasa ndio gani ya maji ya kunywa? Mbona ina mamistari hivi rafiki yangu? Sasa kweli mwanangu hii ndo maji ya kunywa, maji kweli unaweza kaekea hivi kweli rafiki yangu, hata kama ni hapo mbona mfuniko soa hapa yani. Toka lini maji ya kunywa ndoo ikawa na mfuniko wa mboso wake, na hii unajua ni ndoo ya maji ya kunywa. Wewe cheki mwanangu, hata kama ni wewe unafikiri kama hii hapa hii maji ya kunywa wageni.
Naomba pamoja.
Kwa sababu walikuja wale wageni hapo wametoka Chanika.
Naomba pamoja.
Wageni kweli hivi rafiki yangu. Haya mfuniko sio huu nanga.
Naomba pamoja. Naomba pamoja basi.
Sema basi ngoja nikaekee hivyo hivyo maji.
Naomba pamoja. Naomba pamoja.
Unaenda kuwekea maji chapu.
Naomba pamoja basi bwana. Weka nunue hapo mwanangu.
Ah nanga, nilikuwa nasemea.
Kanunue ndoo yako. Tuheshimiane bwana.
Nanga naweza nika. Ah, kumbe uko hapa. Ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Da, niweze amini mwanangu, nimeenda kununua kuku hivi sokoni. Niko nampika mwanangu afu nimesahau ndimu. Ndimu mwanangu. Nimeshakata kila kitu, nimekatakatia mle kitunguu si nini. Yaani nimekosa ndimu. Sana jua mwanangu mandimu swaga unao geto shazi. Kwa nafikiri kuku wewe kuku hata kama wewe unaweza ukachemsha kuku bila ndimu kweli. Hata kama ni wewe. Kuku kabisa mwanangu. Jogoo, nichukulie ndimu mwanangu. Tena anachemka kweli huyu.
Mchukulie ndimu mwanangu, chap chap. Chumvi ninayo, sababu chela yangu unaweza kushangaa unanipa chumvi, chumvi ninayo. Chap chap basi ni uwe. Ndimu tu. Kuku huwezi ukampika bila ndimu. Oh, Nanga. Kanifuatia basi ndimu kaka.
Migenge.
Sasa kuna ndimu ndani geto tunakwambia una ndimu wewe unasemaga.
Mimi genge. Wewe huwezi ukanunua kuku shilingi 10,000, 15,000 ukasahau ndimu, acha mambo ya kishenzi. Mimi genge, unanichukulia mimi genge?
Yaani sijamaanisha hivyo. Na maana kwani wewe unashinda kumpa mtu ndimu ukamsaidia kama kuna kitu?
Ehe. Kwa nini umekumbuka kununua kuku? Kwa nini umekumbuka kununua kuku ukasahau?
Sasa hivyo si vitu vidogo na kuona sahau.
Sina. Mambo ya kishenzi hapa.
Kitunguu maji. Basi hoho. Oya. Oi. Ni aje mwanangu? Kama kawa.
Vipi mzee?
Da, shwari mwanangu.
Ushaanza kuwa mzoefu sasa naona.
Da, unajua mwanangu sema nimependa umtaa wenu kwamba ni mtaa ambao umetulia. Sasa mimi nilikuwa na shida ya kitu kimoja, nilikuwa nataka uniazime mke wako ili aweze kunizoesha haya mazingira kwa sababu mimi ni mgeni, nilikuwa nataka hata siku mbili ili nizoeshane. Sababu nimeona mwenyeji mcheshi. Nikasema da, we mke wako atakuwa kuna vitu vingi anajua. Sasa mimi tunajua mgeni ndugu yangu.
Fanya. Fanya. Moja, tumia kitu chochote.
Kwa nini?
Ajua umeleo umevuta bangi.
Hapana, kwani hapo kuna shida gani ndugu yangu?
Hapo juu namzungumzia mke wangu mimi wa ndoa.
Ndio.
Mke wangu.
Sasa siku mbili tu. Siku mbili kwa sababu mimi si mgeni hapa nyumbani. Ananizoelesha siku mbili ili nijue uchochoro gengeni, yani hayo mambo. Si unajua mwenyewe.
Mke wangu mimi.
Au yuko ndani? Bwana mchekeshem.